Tuimbe sifa.
Na kukaribisha kwa njia ya kipekee wewe ambaye unatutizama hivi sasa tokea pale nyumbani kwako, wengine wako hotelini, mwingine yuko pengine hospitalini. Maeneo ni tofauti tofauti, licha tu ama mradi bo unatutizama na unatizama stesheni hii na kipindi cha Sifa, na kuambia kwamba haujakosea, manake ndio tunaanza sasa na tuko hapa nawe kwa saa nzima hivi tukikubariki na uimbaji. Wana Golden Ministers wako hapa pamoja nasi na wanataka kutupambia makala yetu na kutubariki kwa saa nzima. Na kusihi kwamba usije ukabanduka, manake ukija ukaondoka popote pale ulipo, huenda ukakosa mibaraka ya kipekee, huenda ukakosa wimbo upendao, na unajua tukikosa ama ikipita, basi pengine usubiri marudio. Sijui kama una subira hiyo kwamba ukose leo usubiri marudio. Ni vizuri, manake kipindi hiki hurudia na sisi hurejelea vipindi vyetu kuhakikisha kwamba unatupata kwa njia nzuri na kwa njia maridadi kabisa. Wana Golden Ministers watakuwa pamoja nasi wakituimbia na kutupambia na nyimbo kama 10 hivi, lakini leo hii ni tofauti kidogo, manake hatuna swala ambalo tunalizungumzia. Hawa watakuwa wanatupa tu ushuhuda, na tunakuuliza pale nyumbani, je, una ushuhuda? Mwenyezi Mungu amefanya nini katika maisha yako? Ikiwa kuna lile amekufanyia na ungependa kumshukuru, ni vyema tafadhali tumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako, zungumza nasi, tupe ushuhuda huo, huenda ukamgusa mmoja popote ambapo anatutizama. Tutakuwa tunapata shuhuda, naamini wana shuhuda nyingi sana, manake kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia katika maisha yetu. Ndio jambo ambalo tutakuwa tunaliangazia siku hii ya leo. Hivyo basi naomba kwamba chukua simu yako, anza kuandika chini. Nitarudi baadaye hapa na kipaza sauti, najua nitapata ushuhuda kutoka kwa ndugu zangu hawa. Na waache mikononi mwao, wanakupa nyimbo zao za utangulizi ninapojiandaa kurudi hapa baadaye tuweze kupata ushuhuda huo. Naamini nitakaporudi ujumbe wako utakuwa umeanza kuingia. Asante.
Sisi ndio nuru ya ulimwengu, yanastahili tutende yaliyo mema, ili walimwengu wanapotutazama waone nuru. Sisi ndio nuru ya ulimwengu, yanastahili tutende yaliyo mema, ili walimwengu wanapotutazama waone nuru. Ujichunguze ndugu mpendwa, mwimbaji, mchungaji, hata nawe unayehubiri neno litakatifu, angaza nuru. Ujichunguze ndugu mpendwa, mwimbaji, mchungaji, hata nawe unayehubiri neno litakatifu, angaza nuru.
Sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Tuwe mfano bora kwa wale wanaotutazama, tusije kuwa sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Tuwe mfano bora kwa wale wanaotutazama, tusije kuwa sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Tuwe mfano bora kwa wale wanaotutazama, tusije kuwa sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Tuwe mfano bora kwa wale wanaotutazama, tusije kuwa sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Tuwe mfano bora kwa wale wanaotutazama, tusije kuwa sababu ya wao kuzama kwenye dhambi. Tuwe na upendo, ukarimu, walimwengu wanapotutazama waone nuru. Ninafahamu arejea upesi kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Ninafahamu arejea upesi kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Ninajua Bwana yu karibu kuwachukua walio washindi. Sio mbali usiku wa dimi, ai karibu kupambazuka. Ninajua Bwana yu karibu kuwachukua walio washindi. Sio mbali usiku wa dimi, ai karibu kupambazuka. Tunayaona nuru yake, nyota ya asubuhi, dalili ya dhihirisha wazi macheo karibu. Tunayaona nuru yake, nyota ya asubuhi, dalili ya dhihirisha wazi macheo karibu. Ninafahamu arejea upesi kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa Wateule walio wake Bwana, moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Ninafahamu arejea upesi, kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Watakaofika mbingu wataimba nyimbo za ushindi, kiti chake cha rehema watakitazama. Hakutakuwepo giza, nuru yake yang'aa milele. Ni furaha siku zote tukimsifu Bwana. Watakaofika mbingu wataimba nyimbo za ushindi, kiti chake cha rehema watakitazama. Hakutakuwepo giza, nuru yake yang'aa milele. Ni furaha siku zote tukimsifu Bwana. Ninafahamu arejea upesi, kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Ninafahamu arejea upesi, kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Ninafahamu arejea upesi, kuwachukua wateule wake. Siku hiyo itakuwa ya furaha kwa wateule walio wake Bwana. Moyo wangu ni furaha tele, nikisubiri kuja kwa Mwokozi. Sisi tunalitangaza neno lake ili dunia yote ijue, watu wote watambue ya kwamba kuja kwake Bwana karibu. Mambo ya dunia yanapita, raha zake zatoweka, lakini neno lake litasimama. Sisi tunalitangaza neno lake ili dunia yote ijue, watu wote watambue ya kwamba kuja kwake Bwana karibu. Mambo ya dunia yanapita, raha zake zatoweka, lakini neno lake litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Tunalitangaza neno lake ili Wote wamjue Yesu, kila kiumbe kitambue Mwokozi, mkombozi wa ajabu. Tunawatafuta wasiojiweza pamoja na wale waliopotea, tuwarudishe kwa Bwana wetu. Tunalitangaza neno lake ili watu wote wamjue Yesu, kila kiumbe kitambue Mwokozi, mkombozi wa ajabu. Tunawatafuta wasiojiweza pamoja na wale waliopotea, tuwarudishe kwa Bwana wetu. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Tumekombolewa kwa damu, mioyoni tuna raha tele, kwa damu yake Mwokozi. Sasa tu watoto wake, Mfalme ndiye baba yetu. Tumekombolewa kwa damu, mioyoni tuna raha tele, kwa damu yake Mwokozi. Sasa tu watoto wake, Mfalme ndiye baba yetu. Kwa bei ya mauti yake, sasa tu watoto wake. Twajua taji imewekwa mbinguni yatusubiri, kwa bei ya mauti yake. Sasa tu watoto wake, twajua taji imewekwa mbinguni yatusubiri. Upendo ulio wa dhati Mwokozi ametuonesha, upendo ulio wa dhati Mwokozi ametuonesha.
Moyoni nina raha, kwani Bwana amenisafi. Dhambi zangu kazitoa, na sasa ninamwabudu. Bondeni penye giza na upweke ananitunza.
Huyu Yesu aongoza nyumbani, atanifisha. Moyoni nina raha, kwani Bwana amenisafi. Dhambi zangu kazitoa, na sasa ninamwabudu. Bondeni penye giza na upweke ananitunza. Huyu Yesu aongoza nyumbani, atanifisha.
Moyoni nina raha, kwani Bwana amenisafi. Dhambi zangu kazitoa, na sasa ninamwabudu. Bondeni penye giza na upweke ananitunza. Huyu Yesu aongoza nyumbani, atanifisha kwa bei ya mauti yake. Sasa tu watoto wake, twajua taji imewekwa mbinguni yatusubiri kwa bei ya mauti yake. Sasa tu watoto wake, twajua taji imewekwa mbinguni yatusubiri. Upendo ulio wa dhati Mwokozi ametuonesha. Upendo ulio wa dhati Mwokozi ametuonesha.
Jambo moja nalijua kwamba Mungu ananipenda, hata niwe kwenye shida, yeye bado hunipenda. Maadui wanaponifuata wakidhani watanimaliza, yeye huja kwa upendo ufariji moyo wangu. Lakini kuna nyakati zingine matatizo yanapozidi, ninajipata ni mdhaifu.
Tulia, tulia, usilie ndugu yangu, japo shida zinakuzonga, utazame msalaba tu, penye ni hapana njia. Mungu wako anakuelewa, mahitaji yako ayajua, utazame msalaba tu, hapo ndipo penye njia. Tulia, tulia, usilie ndugu yangu, japo shida zinakuzonga, utazame msalaba tu, penye ni hapana njia. Mungu wako anakuelewa, mahitaji yako ayajua, utazame msalaba tu, hapo ndipo penye njia.
Kuna siku nikaenda kazi afisini nikaagizwa, hapo ndipo nilijua kwamba kuna watu wenye wivu. Wakasema mambo mengi kwangu, mambo ambayo siyo ya kweli, mambo ya kunisingizia. Kuna watu na viatu, kazi yangu ikatatanishwa kwa madai yasiyo kweli, nikajipata ni mdhaifu.
Tulia, Msalaba tu, hapo ndipo penye njia. Tulia, tulia, usilie ndugu yangu, japo shida zinakuzonga, utazame msalaba tu, penye ni hapana njia. Mungu wako anakuelewa, mahitaji yako ayajua, utazame msalaba tu, hapo ndipo penye njia.
Zilipita siku chache tu, shida zangu zikatoweka. Niliona miujiza tu, Mungu wetu wa ajabu. Mambo yote yalonitatiza kayafanya kuwa mibaraka, kayatoa yaliyo machungu, akanipa tabasamu. Na agiza wote wenye shaka, mlobeba mizigo mizito, kwake Mungu kuna pumziko.
Tulia,
Tulia mama, usilie baba, usilie,
tulia, usilie ndugu yangu, japo shida zinakuzonga, utazame msalaba tu, penye ni hapana njia.
zinakusonga, pengine hapana njia.
Mungu wako anakuelewa, mahitaji yako ayajua, utazame msalaba tu, hapo ndipo penye njia.
Tulia,
Tulia,
tulia mama we, usilie ndugu yangu,
tulia, usilie ndugu yangu, japo shida zinakuzonga, utazame msalaba tu, penye ni hapana njia.
zinakusonga, pengine hapana njia, anakuelewa,
Mungu wako anakuelewa, mahitaji yako ayajua, utazame msalaba tu, hapo ndipo penye njia.
ayajua.
Nakupa nafasi hii uweze kupumzika kidogo ili upate kuungana nasi katika sehemu ya pili, manake naambiwa kwamba tupumzike kidogo ili tuweze kukuletea matangazo ambayo tungependa iweze kukuafikia kwa njia ya kipekee, kisha baadaye tuweze kurudi ni kuingiza katika sehemu ya pili na waimbaji hawa na nyimbo nzuri sana. Ikiwa umeungana nasi tangu mwanzo, nyimbo zao zote zinanivutia, zinanigusa, zinanizungumzia kwa njia ya kipekee. Hivyo basi tukutane katika sehemu ya pili waweze kutubariki na nyimbo ambazo zimesalia.
Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili. Nilikuwa nimekuambia kwamba katika kipindi hiki leo hii hakuna mada ambayo tunaishughulikia, ila tu tunapata shuhuda za waimbaji hawa Manake naamini Mwenyezi Mungu ametutendea mengi, wewe kama mtu binafsi, wao kama kikundi, kama kwaya, na naamini hata wewe pale nyumbani una ushuhuda wako, na nilikuwa nimekuambia kwamba unaweza ukazungumza nasi kupitia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Tupe shuhuda zako, ikiwa kuna ile ambayo ungependa kumshukuru Mungu kwayo, tumia nafasi hii uweze kusema nasi. Lakini kwa sasa wacha nitafute mmoja hapa. Wacha nione ni mama yupi ambaye atazungumza. Mami, hebu songa hapa tu. Sijui kama una ushuhuda, Mwenyezi Mungu amekufanyia nini katika maisha yako, kwa ufupi tu.
Katika maisha yangu,
Weka kipaza sauti karibu. Ehe.
kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, amenilinda, amenichunga na boma yangu pamoja na watoto wangu pamoja na hii grupu yetu.
E. E. Mhm. Mhm.
Tangu nianze kuimba hapa, naweza sema nimeinuka kiroho.
Mhm. Kuna wakati ambapo wewe unaweza toa ushuhuda ukasema, ama kweli kuna wakati ambapo niliona ni kana kwamba kuna giza, nilikuwa katika hatari fulani na Mungu akaweza kunitoa pale.
Iko wakati.
Hebu tuelezee.
Wakati huo sikuwa nimejua Mungu.
Mhm. Mm.
Hakika sikumjua, nilikuwa pembeni kidogo.
Mhm.
Lakini kuna wakati Mungu ni kama alinitumia roho yake, akaniamsha usingizi, akaniongelesha, sasa akanielekeza kwa kanisa.
Mhm.
Wakati alinielekeza kwa kanisa, akanitafutia njia ili ni mshike kabisa, na hiyo njia alinielekeza kwa grupu ya wimbo.
Mhm. Akakuelekeza hapa. Asante sana. Nani mwingine atatupa ushuhuda kabla niweze kuwapa nafasi ya kuweza kuimba wimbo mmoja? Wacha nipate mwanaume hapa mbele. Tupe ushuhuda wako ndugu yangu.
Asante.
Unaweza keti, naamini hapo ukiwa umeketi utaonekana, manake uko mbele.
Asante. Ushuhuda wangu kwa wimbo umeuimba saizi tu ni wakati ambao nilikuwa nafanya kazi, alafu kwa ile kutoelewana mahali pa kazi, na mpaka wa saizi huwa ninaiweka ni kama ilikuwa ni mambo na uvutano wa kiroho, mambo na kikanisa.
Mm. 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 Mhm.
So nilijipata siku moja naitwa ofisini venye tu nimeimba kwa wimbo huo, nikakalishwa.
Mhm.
Mambo ikakuwa mengi, ile ikatoka ni kama kwamba naachishwa kazi. So ilikuwa ni muda ambao ulikuwa ni wa giza sana kwangu.
Mhm.
Lakini muda kidogo tu venye nimeimba kwa stanza watatu, ya kwamba ilichukua muda mchache tu, lakini Mungu akainua, akaonesha, akaleta mibaraka kutumia hiyo.
Mhm. Mhm.
Nikapata mahali pengine ikawa hata ni mzuri sana, kwa sababu penye nilienda sasa hata ningeweza kupata nafasi ya kumfanyia Mungu sana kabisa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ukatunga wimbo unaitwaje?
Tulia
Tulia. Yaani kutokana na hiyo changamoto Mwenyezi Mungu akakupa wimbo wa kuweza kumwimbia.
kabisa.
Unajua hata Daudi anapopata changamoto anaweka chini, anaandika wimbo.
Amen.
Kutakuwa na ushuhuda, naamini kuna wengine ambao wana shuhuda zao hapa, tutakuwa tunasemezana na wao kidogo baadaye. Wache niwape nafasi watupe nyimbo tatu, kisha nitarudi nipate shuhuda mbili tatu, alafu tutamatishe kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Sema nasi. Je, kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu ametenda katika maisha yako? Kuna ushuhuda ungependa iweze kumgusa yeyote ambaye atapata kuwafikiwa? Basi tumia nambari zetu ambayo tumekupa pale kwenye runinga yako. Pia tuna mitandao ya kijamii iko wazi pale, tunaweza tukaendeleza mjadala huu pale. Kwa sasa wacha wakubariki na nyimbo tatu, nitarudi tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki.
Nayakumbuka vema sana nilikotoka, shetani aliponiletea Tukishuhudia, twakushukuru Mungu Baba kwa wema wako tuliloshuhudia.
Niwaeleze kwa unaga yalonijiri nilipokuwa niko mimba ya kawaida, na nikakwenda kliniki kama desturi. Hapo ndipo shida zangu zikang'oa nanga, nikaelezwa kuna utata na ni lazima niwe mwangalifu.
Tuliyaona yalokujiri yakatoweka, tukishuhudia, twakushukuru Mungu Baba kwa wema wako tuliloshuhudia.
Nilipotoka kwenye chumba cha operesheni, uchungu niliyoyahisi sikuamini, na nikavuja damu nyingi nikazirai. Hapo ndipo nilipoteza matumaini. Muda mchache nikaelezwa kuwa mwanangu amekwisha aga.
Na ukumbuke siyo ya kwanza, tukio hili alishaliona.
Tuliyaona yalokujiri yakatoweka, tukishuhudia, twakushukuru Mungu Baba kwa wema wako tuliloshuhudia.
Uchungu niliyoyaona niliumia, nisingeweza kueleza yalonijiri. Maisha yangu yakawa ya huzuni tele, na hapo ndipo sikujua nitasimama. Lakini leo nimesimama nikishukuru Bwana wa mabwana. Moyoni mwangu nimeshapoa, yaliyopita siyajali tena.
Asante Mungu Baba wetu kwa wema wako, wewe huleta tumaini panapo hofu.
Shetani anapotutesa atudhulumu,
wewe huleta tumaini, twasema amen. Wastahili kuabudiwa, wema fadhili zako ni za milele. Wastahili kuabudiwa, wema fadhili zako ni za milele.
Nilikuwa nimekuambia kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea hapa tuweze kupata shuhuda kidogo. Naona kuna wimbo ameuimba ambao umenigusa, naamini pia ni ushuhuda. Kwa hivyo utaniruhusu niweze kusema na huyu dada ambaye ameketi hapa kando kidogo. Hebu shika kipaza sauti na utaketi tu, naamini kwamba watakupata vizuri. Kuna huo wimbo ambao niliona ni kana kwamba ni ushuhuda, unazungumzia wakati fulani ulielekea hospitalini, mtoto ukaambiwa mtoto hali yake na mambo kama hayo. Hebu tupe ushuhuda huo, kuliendaje?
Asante sana. Niliweza kupata mimba kama wanawake wengi huwa wanapata mimba, na nikaenda kliniki vile hiyo wimbo wetu umetuelezea. Nikaambiwa kuwa niko na shida ambayo ilikuwa inaitwa placenta previa, sijui vile nitaita kwa Kiswahili.
Sema tu hiyo.
Placenta previa, nikapata shida, nikaugua, mwishowe singeweza kujifungua kwa njia ya kawaida, isipokuwa ningepelekwa wa upasuaji. Nilipokuwa pale ndani, Kwa sababu ya kuvuja damu kabisa kabla sijafanyiwa upasuaji, nikakosa nguvu kabisa, nikafanyiwa nikiwa nimechoka sana. Hakika nilikuwa hali ya mahututi. Nisingeweza hata kuongea, kufahamu mtu ambaye ako kando yangu. Manake nilivuja damu nyingi sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo hii hata kama ninatoa machozi, ninatoa machozi ya furaha kwa sababu amenineemesha, niko na uhai. Niliweza kupona na hata sasa hivi
Ulifanikiwa ukapata mtoto ama?
Mtoto wangu huyo aliaga. Na sio hata wa kwanza, kulikuwa na mwingine hapo hapo awali 2015. December 22nd aliaga. Coming 2017 22nd June tena huyu mwingine akaaga. Sasa nikapata shida, nilikuwa hata sijui kama naweza nikasimama tena nikaimbie Mungu wangu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniwezesha siku ya leo naweza nikasimama na nikamshukuru kwa njia ya nyimbo. Asante sana.
So kutoka pale ndio ni wewe uliandika maneno ya huo wimbo ama ni mmoja wenu aliwasaidia hapa kuandika huo wimbo ambao mmeuimba?
Nilitoa historia, akaniandikia na akatoa sauti. Manake mimi sijapewa hicho kipawa cha kutoa sauti.
Kwa hivyo wakati unaimba huo wimbo, wewe ujihisi vipi?
Nina huzuni kidogo, lakini ni mixed reaction. Kuna wakati ninapata huzuni kwa sababu niliweza kupoteza watoto wangu wale, na furaha ninapata wakati ninaona nina uhai. Hakika ningekufa kwa sababu nilinusurika kifo kidogo kabisa. Kabisa. Sasa ninapata furaha, wakati mwingine ninahuzunika kwa sababu nimepoteza watoto wangu vijana wawili. Yeah.
Hebu najua kuna wale wanakutazama hivi sasa, hebu waangalie pale nyumbani, sijui una ujumbe gani kwa ungependa kuwaambia nini, himizo lako?
Ninahimiza wale ambao wanapitia changamoto kama ile niliyopitia kuwa Mungu yuko, atakurehemu na atakusaidia. Usikate tamaa na uache kumtumikia kwa sababu yeye ana kusudi lake kwako.
Asante.
Unapokubali Mungu maishani mwako, utayaona magumu yakirahisishwa, mambo yote yanayokunyima amani nayo yatatoweka.
Mabaya yote uliyo nayo maishani yatatoweka, mazuri yakiingia, usilodhani atatimiza maishani, mambo yabadilika.
Unapokubali Mungu maishani mwako, utayaona magumu yakirahisishwa, mambo yote yanayokunyima amani nayo yatatoweka. Mabaya yote uliyo nayo maishani yatatoweka, mazuri yakiingia, usilodhani atatimiza maishani, mambo yabadilika. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama.
Yesu mambo yako shwari, malango ya mibaraka yanafunguliwa, utukufu wake Mungu unayaona, mambo ni sawa sawa.
Atakunyeshea mvua yenye neema, atakutoa mkononi mwake adui. Vita dhidi yake mwovu atakushindia. Mungu ni mambo yote.
Ukiwa ndani ya Yesu mambo yako shwari, malango ya mibaraka yanafunguliwa, utukufu wake Mungu unayaona, mambo ni sawa sawa. Atakunyeshea mvua yenye neema, atakutoa mkononi mwake adui, vita dhidi yake mwovu atakushindia. Mungu ni mambo yote. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Niko ndani ndani ya Yesu, pasipokuwepo tisho za maisha, sibanduki nakaza mwendo, kwake Yesu najisikia salama. Ndoa ni kitu kizuri toka kwake Muumba. Unapopata mke toka kwake Mungu, mbingu zinafurahi. Unapopata mume toka kwake Mungu, mbingu zinafurahi. Ndoa ni kitu kizuri toka kwake Muumba. Unapopata mke toka kwake Mungu, mbingu zinafurahi. Unapopata mume toka kwake Mungu, mbingu zinafurahi. Mama, uwe chombo chema, na wewe baba uwe mlinzi bora. Tunawaleteni mbele za Mungu awape nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha. Mama, uwe chombo chema, na wewe baba uwe mlinzi bora. Tunawaleteni mbele za Mungu awape nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha. Mama, uwe chombo chema, na wewe baba uwe mlinzi bora. Wagone Ruodhwa erokamano pile ni mondo ritwa ka ogwedhwa ka mine opuonju luoro chuou to un chuo opuonju hero mondu. Wagone Ruodhwa erokamano pile ni mondo ritwa ka ogwedhwa ka mine opuonju luoro chuou to un chuo opuonju hero mondu. Tunyenyekeeni mbele za Mungu atupe nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha.
Nasi tuwe waaminifu tukisubiri matunda ya ndoa. Twaomba Mungu awe mlinzi wetu tunapoishi maisha ya ndoa. Tunyenyekeeni mbele za Mungu atupe nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha. Nasi tuwe waaminifu tukisubiri matunda ya ndoa. Twaomba Mungu awe mlinzi wetu tunapoishi maisha ya ndoa. Tunyenyekeeni mbele za Mungu atupe nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha. Nasi tuwe waaminifu tukisubiri matunda ya ndoa. Twaomba Mungu awe mlinzi wetu tunapoishi maisha ya ndoa. Tunyenyekeeni mbele za Mungu atupe nguvu na maarifa ya kuishi kama bibi na bwana, japo kwa shida hata raha. Nasi tuwe waaminifu tukisubiri matunda ya ndoa. Twaomba Mungu awe mlinzi wetu tunapoishi maisha ya ndoa. Jina lake Yesu tamu sana, ni jina lenye thamani. Nikilitaja napata raha, ninatabasamu. Jina li safi, mambo yote yanayokutisha, yanayochoma moyo wako, kwa jina lake yanatoweka na utayashinda. Jina li safi. Jina lake Yesu tamu sana, ni jina lenye thamani. Nikilitaja napata raha, ninatabasamu. Jina li safi, mambo yote yanayokutisha, yanayochoma moyo wako, kwa jina lake yanatoweka na utayashinda. Jina li safi. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo.
Sana ni jina lenye rehema, aliye kwake huburudika na hupata raha. Jina li safi, miguuni unapoteleza, wakaribia kuanguka, kwa jina lake atakushika na utasimama. Jina li safi, jina lake Yesu tamu sana, ni jina lenye rehema, aliye kwake huburudika na hupata raha. Jina li safi, miguuni unapoteleza, wakaribia kuanguka, kwa jina lake atakushika na utasimama. Jina li safi, jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo. Jina lenye heri, lenye nguvu, linalovunja minyororo ya dhambi. Jina lenye heri, lenye nguvu, nitalisifu jina hilo.
Tumefika tamati, mtazamaji, naomba kwamba uweze kuturuhusu tuweze kuondoka. Kuna wimbo ambao wameuimba ambao ningependa waweze kurudia, manake ni wimbo ambao uliwagusa wengi, umewagusa na bado utagusa wengi. Wimbo mtamu ambayo hata hapa afisini wengi nimewaona wanacheza nyimbo hizo. Sijui niwaulize tu ni nani mtunzi wa huo wimbo Dala? Dala, nani alitunga huo wimbo? Wewe kaka, inaonekana umetunga nyimbo. Hapo awali nimeona umetunga wimbo, tulizungumza na huu wimbo pia umeutunga. Nini ilikuinspire? Nini ilikusukuma kutunga huo wimbo? Na je, ni wenu ama manake nimeona wengine pia wameuimba?
Yeah, wimbo ni wetu wana Golden Ministers. Na kile ambacho kilini inspire kuandika wimbo huu ni ya kwamba unajua dunia hii sisi kama Wakristo tunajaribu sana kufanya yale ambayo Biblia yanatufundisha kufanya, lakini kile cha muhimu kabisa ni ya kwamba tunataka tufike mbinguni.
Mbinguni. Ehe, sasa inasema nini? Ka what?
Ka wuodhwa me piny oserumo.
Ka wuodho piny oserumo.
Oserumo, yes.
Oserumo.
Kumaanisha kama safari yetu ya dunia itakapokwisha, ndio tutaenda mbinguni.
Aha. Asante, wache niondoke niwache muweze kutubariki na huo wimbo. Tukutane wiki ijayo, nitakuwa nakuletea kwaya nyingine ambayo itakubariki kwa nyimbo zao. Leo naomba niwaruhusu waweze kutumalizia tena na huo wimbo. Walikuwa wameuimba hapo awali, lakini kwa sababu ya public demand, na hiyo demand inatoka hapa. Unaona pale kando kuna Rael, sijui kama unaweza mpata Enoch, hebu nitafutie pale ili mashabiki pale nyumbani waone mashabiki wa ofisini. Unajua hapa ofisini, aha, Joel ashawapata. Kuna Rael ambaye ameketi upande wa kulia kabisa, karibu niseme ana macho nne, lakini naona wote wana macho wawili, wana macho nne. Katikati kuna Dina, alafu kuna Christine. Kuna wimbo ambao mimi hupenda kumwimbia. Nitakuja kuuimba wakati mmoja. Hawa ni mashabiki ambao wanatupa joto hapa afisini, na naamini kwamba wewe pia unatupa joto pale nyumbani. Tukutane wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo, wanatufungia na huo wimbo wao, wimbo wa mwisho.
Oserumo, jokedo wana hukongoe kawagoyo sigalagala. Uthorumo giko piny osechopo kaka neno kor. Kawuodho piny oserumo, jokedo wana hukongoe kawagoyo sigalagala. Uthorumo giko piny osechopo kaka neno kor. Piny orumo kendo rumo. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Dalano ma Ruoth oseloso en dala ma onge maundu, onge kata ton mar mibadhi. Hera kende riwowa kanyakla ka wapako Ruoth. Dalano ma Ruoth oseloso en dala ma onge maundu, onge kata ton mar mibadhi. Hera kende riwowa kanyakla ka wapako Ruoth. Piny orumo kendo rumo. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende, kawanyono kaka jomogwedhi. Dala ber, lomboya. Chunya paro kaka nwabedie dalanogo. Dalano, dala jomowar. Wanawer wende Musa kende,